Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mke mwenzake na Diva the Boss ameungana na Mange Kimambi kumcheka Diva the Boss baada ya Diva the Boss bwana kuja na kudai kwamba Mange Kimambi hataki kuzungumzia kuhusiana na ghorofa lake ambalo analijenga, ila yeye anazungumzia tu mabaya yake, na Mange Kimambi akawa amekataa akasema kwamba Diva the Boss ni muongo. Siamini kama kweli amejenga hiyo nyumba.
Kuna vitu vimenihuzunisha sana. Mange, my dear sister, mpaka sasa hivi hujaposti nyumba yangu, kwa nini? Ghorofa moja, kimya. Haya, asubuhi nilikuwa naarisha. I thought ungekuwa wa kwanza kupost Diva leo anaarisha. Nilikula jana miogo mtaani, nimeenda mezani nimepata miogo. Why you did not post any of that? Sielewi, my sister.
Na Mange Kimambi anasema kwamba Diva the Boss, sija iposti hiyo nyumba kwa sababu nina wasiwasi 90% kuwa nyumba sio yako na haikuhusu. Mtu kama uliweza kutangaza kuwa umespendi milioni 100 kuhamia kwenye hiyo apartment ya Da Village na kujifanya ni apartment yako umepanga, na wakati mtu amekupa ukae free kwa muda fulani kama msaada, je, unashindwa kumwambia dalali akarekodi nyumba ya mtu akupe video? Serious guys, hiyo apartment ya Da Village nikapewa msaada tu na mtu akae kwa kipindi fulani, kipindi kile anapitisha bakuli akilia kuhusu mganga wake. Anasema kwamba hiyo apartment ni ya msaada, halipi chochote na kapewa tu kwa muda. Mimi na posti hata mambo mazuri ya watu. Mimi ndo mtu niliyetoa habari last month kuwa Wolper anajenga nyumba na nikaposti hiyo nyumba kwenye app. Nilifanya hivyo cause nilijihakikishia kuwa nyumba ni yake 100%. Hata kwako wewe siku nikijihakikishia kuwa unajenga nitaposti. Sikuchukii na nothing is personal. Wewe shida yako Diva the Boss, uko way too fake. Maisha yako ni fake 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 fake, hujielewi. Hivi mnajua hilo jina la Diva the Boss, la Diva mwenzenu alijipa kipindi kile Diva ya Beyonce iko hot. Anasema mwenzenu akaenda mahakamani akaapa kabisa mbele ya jaji akabadili jina ili awe Beyonce na yeye. Huyu mwenzetu pasipoti yake ya NIDA yake inasoma Diva Gisele Malinzi. Katoa kabisa lile jina la Loveness kwenye vyeti vyake vyote kaweka jina la Beyonce. Diva ina stand for ile nyimbo ya Diva ya Beyonce. Hiyo Gisele ni middle name ya Beyonce. Anasema kwamba hivyo ndivyo Diva the Boss, sijui Loveness alivyo. Sasa mtu kama huyu akiposti video ya nyumba utaamini kweli ni yake? Mtu hajikubali hata jina lake, ndio maana ana haha na mafilter. Jina tu anatumia jina la Beyonce ndo aposti video then waamini nyumba ni yake. Anasema kwamba haya, hiyo nyumba iko sehemu gani, iko mtaa gani? Hebu tuanzie kwanza hapo. Anasema kwamba yani hiyo nyumba mimi mpaka niamini ni ya Diva the Boss, labda nipe hati, ila kwa video tu nimegoma cause Diva the Boss anasema kwamba anaishi maisha feki sana, sio mzima huyu. Diva the Boss amesahau alishaga postigi nyumba humu humu Insta, gorofa lake analojenga. What happened to that gorofa? Unadhani watu wamesahau? Huna hela wala discipline ya kujenga nyumba. Cheza unakocheza, mimi hutoniweza. Sasa huyu mwanamke mke mwenzake na Diva the Boss, ambapo Mange Kimambi anasemaga kwamba mpaka sasa hivi bado ndo mtu ambaye yuko na mganga ambaye anaitwa Fatuma Muzo. Amekuja hapa kwa Mange Kimambi, inavyoonekana ni amemfollow kabisa hadi Mange Kimambi kwa sababu Mange Kimambi mara zote waga yuko na huyu waga yuko upande wa huyu Fatuma Muzo, na kusema kwamba Fatuma Muzo bwana ameshatoka Arusha, alikuwa anafanya kule kazi lakini sasa hivi kashatoka huko, yuko Dar es Salaam na wanaishi wanapika pakua na mganga wa Diva the Boss. Sasa akawa amejitokeza hapa kwa Mange Kimambi na kuja na kuweka emoji za kucheka sana. Yaani ni kama vile anamcheka sasa mke mkubwa au mke mdogo, sijui kiumri. Huyu mwanamke anaonekana ni mkubwa kiumri. Anaonekana ni mkubwa. Sasa sijui ni mkubwa kweli au tu ni mwili wake mkubwa mnene na nini, sijui. Lakini ndo hivyo amecheka kweli kweli, anamcheka Diva. Mange Kimambi akaja akamjibu hapa kwa kusema kwamba jichekee mwaya mke wa shekha.
Mange Kimambi anasema jichekee mwaya mke wa shekhe, kwa sababu kwamba Diva kaona hii comment ya Bi Fatuma au yakaja akasema kwamba we kweli hodari kweli. Anasema hongera kwa mafanikio ya muda, kwa sababu kwamba mimi napenda haya mambo jamani. Yakaja akasema he, Fatuma uko hapa, shehe kweli anajua kuwapanga. Yakaja akasema hapo kwenye mihogo kwa sababu kwamba Fatuma nimetokea kukupenda. Anasema please usinikatalie na kupenda wewe. Yakaja akasema pia kwamba bro tafuta pesa, mishangazi kama hii haililiwi. Yakaja akasema woi, hivi haya mambo yako serious hivi mpaka Bi Fatuma kaja kureply. Yakaja akasema ila dada Fatuma nilikuwa sijakuonaga vizuri, kumbe kwamba kumbe ni kweli unatoka na shaha. So hapa watu ndo wanaanza sasa kuelewa kwamba Fatuma kumbe ni kweli bwana anatoka na shehe, kwa sababu kwamba mke wa shehe au mke wa mganga fake. Yakaja akasema dada toa hiyo private ujipatie followers. Yakaja akasema da Fatuma kumbe wewe bado mshamba, hujui utamu wa okay. Huyu hapa anasema kwamba amemtagi hapa mtu aliyesema kwamba Fatuma nakupenda. Yakaja akasema kumbe wewe bado mshamba. Anasema kwamba hujui haya bwana. Yakaja akasema kumbe huyu sijui maana gani huyu. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi nchi ni ngumu sana. Mke mpya kaamua acheke kwanza. Sasa kwamba dada Fatuma, dada naona unacheka, Mange Kimambi hanaga ushoga siku hizi. Akiamka na wewe tutajua mpaka mabakuri ya kwamba tutajua mpaka makaburi ya babu zako yalipo. So hapo anamuonya Fatuma kwamba bwana Mange Kimambi hanaga ushoga ise. Akiamua kukuchafua siku akiamka na wewe tutajua mpaka makaburi ya babu zako yalipo. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba ila dada, mbona ulikataa kusema kama shehe yani shemeji yetu? Nasema kwamba ulipokuja naye kwa msiba wa babu Singida. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo ndo mmeungana kabisa. Kwa sababu kwamba naona mke mwenza unacheka tu. Kwa sababu kwamba hiyo milioni 100, kwamba hiyo milioni 100 sina. Anasema kwamba hiyo milioni 100 sinapata nyumba hata 5, natoa na frame 10 jamani. Hawa mastaa hawa.